Naam, Lofty, naungana nawe katika mahakama ya Nakuru ambapo mshukiwa mkuu wa mauaji ya wanawake 7 yaliyotukia kati ya miezi ya Disemba mwaka jana na Julai mwaka huu anatarajiwa kufikishwa mahakamani baada ya mahakama kuwaruhusu polisi kumzuilia kwa siku 7 zaidi ili waweze kuendeleza uchunguzi wao. Kumbuka hapo awali washukiwa 6 walikuwa wamekamatwa na walikuwa wamefikishwa mahakamani, ambapo upande wa uchunguzi waliomba mahakama siku 14 mara mbili, ambayo hiyo ni siku 28 ili waweze kumzuia mshukiwa huyo ili waweze kufanya uchunguzi wao. Vile vile mshukiwa huyo ambaye anajulikana kama Kevin Omondi Otieno alikamatwa katika eneo la Mawanja, Bungoma Jumapili wiki iliyopita na aliweza kufikishwa mahakamani Jumatatu wiki jana, na hivyo ndivyo mahakama iliweza kuruhusu polisi kumzuilia kwa siku 7. Kumbuka tayari washukiwa 6 ambao wamekuwa kwa kufikia sasa siku 28 katika wakiwa wageni wa polisi. Polisi katika uchunguzi wao walieleza kwamba wameweza kuchukua sampuli zao za DNA ili waweze kufahamu iwapo sampuli ambazo zitakusanywa kwa washukiwa hao zitalandana na sampuli ambazo ziliokotwa kwenye matukio ya mikasa. Vile vile polisi waliweza kudhibitisha ya kwamba simu za washukiwa hao 6 pamoja na pikipiki ambazo waliweza kutumia ziliweza kufananishwa ama ziliweza kuonekana katika maeneo ya matukio katika visa hivyo ambazo ziliweza kutukia kati ya Disemba na Julai mwaka huu. Kumbuka kwamba washukiwa hao walikuwa wanatenda mauaji hayo baada ya kubaka wanawake kisha wanamua na kumuibia baadhi ya bidhaa muhimu nyumbani kwa waathiriwa hao. Kisha baada ya kuna baadhi ya waathiriwa samahani ambao waliweza kuchomwa. Kwa hivyo hapo kesho tazidi kufuata suala hili tufahamu iwapo washukiwa hawa wataweza kufunguliwa mashtaka, lakini hii leo tutafuata tufahamu Kevin Omondi Otieno ataamuliwa vipi na mahakama na mapendekezo ambayo upande wa mashtaka utaweza kufikisha mbele ya mahakama. Kando na hayo, Jaji Mkuu Martha Koome anatarajiwa kufungua rasmi ama kuzindua rasmi warsha ya utambulisho wa majaji wapya katika kaunti hii ya Nakuru. Warsha hiyo ambayo itafanyika katika hoteli moja jijini humu itafanyika baadaye siku hii. Na kando na hayo vile vile tunatarajia naibu rais William Ruto aweze kuwasili katika eneo hili baada ya naibu rais anatarajiwa kuwasili katika eneo hili baada ya kuzuru maeneo tofauti mjini Eldoret, Baringo, na katika ziara yake katika maeneo haya ambayo yanaaminika kuwa ni ngome yake, William Ruto anatarajiwa kupiga jeki kinyang'anyiro chake cha urais na vile vile kuwapiga jeki wanasiasa tofauti katika mrengo wa Kenya Kwanza na haswa chama cha UDA ambacho ni chama chake naibu rais. Kwa hivyo katika msafara wake katika kaunti hii ataanza katika eneo la Kuresoi Kaskazini ambapo ni eneo la Kiptororo kupigia jeki wanasiasa katika eneo hilo, kisha kufika katika eneo la Salgaa kabla ya kutamatisha mkutano wake katika eneo la Kaptembwa ambapo atafanya mkutano na wakazi tu wa Nakuru Magharibi kuendelea kupiga jeki na kupigia debe kinyang'anyiro chake. Kwa hivyo tutazidi kukita kambi katika eneo hili na hapo baadaye tutaweza kuzungumza na wakazi waweze kutueleza maoni yao kuhusiana na mzozo ama maneno ambao viongozi hao wakuu ambao ni Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamekuwa wakirushiana, na kama Wakenya wanahisi vipi. Kwa hivyo tutazidi kukita kambi na tutakujuza zaidi katika habari zetu za hapo baadaye.